Mikononi mwa nani? Huyu anayetafuta kuangukia mikononi mwa Mungu, acha aone, acha tandikwe sawa sawa, kwa sababu ukimlipa kisasi wewe hutaweza. Acha Mungu amnyoshe yeye. Ninasisitiza, vita vyako vimekwisha. Huna vita wewe, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninakusujudia kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kunitendea. Tunakubariki, tunakuinua ni Bwana, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Baba, niseme nini kama sio kuinua? Oh, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, nasikia furaha mno. Ninakutukuza, ninakubariki kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa hiyo. Sasa nikupe ushauri wa bure. Ninajua kabisa wengi kuna vurugu vurugu zinazosababisha msiwe na amani na utulivu. Hebu mpatie huyu baba aliyekuja. Sawa? Kwa sababu leo hutakiwi kusaini agano jipya na Mungu huku ndani kukiwa na nini? Na vurugu. Haijawahi kutokea bwana. Kwa hiyo ninakusihi sana, huyo wewe uliyekuwa unaona ni adui yako, mpeleke kwa Mungu Baba sasa hivi. Yuko hapa. Ili upokee vitu vizuri leo ukiwa umetulia, na utulivu huo ni wa milele na milele, hautaondoka tena. Katika Isaya 61:7 anasema furaha yao itakuwa ya milele. 61:7 Isaya, furaha yao itakuwa ya milele. Kwa hiyo nakusihi sana usivuruge furaha yako. Vita vyako vimekwisha. Ile hali ya kuishiwa ishiwa imekwisha. Hali ya mtaji kukata kila wakati kwenye biashara imekwisha. Imekwisha hiyo. Ile hali ya kuonekana hufai kwenye familia imekwisha. Jamani, mnanipata? Ndio maana ya agano jipya jamani, kwa sababu yule mtakatifu atendaye kwa haki kila wakati alionekana ni wa kufukuzwa, alionekana ni mahangaiko, yaani alikuwa ni wa kuchokozwa chokozwa tu, ili aonekana anavyolia. Sasa hiyo kwenye agano jipya haipo. Yaani wewe mtakatifu mwenye haki kila wakati, unanisikia? Achana nao, achana nao. Ngoja nikwambie kusudi la leo. Unasikia? Ili ukitoa sadaka ya kuinua kusudi la leo, ujue unatoa sadaka ya aina gani. Ni hivi, wewe kila wakati ulikuwa begi mkononi, kwa sababu wewe ni nani? Mpitaji tu, hujawahi kuwa mwenyeji. Ni mpangaji ambaye kila wakati kodi imeisha, natakiwa afukuzwe. Sasa kwenye agano jipya hakuna kitu kama hicho. Ndio maana Mungu asubuhi ya leo anasisitiza uwe na amani, utulie. Shamba ni lako, nyumba ni yako. Wewe nikwambie, Mungu akiwa mbinguni shamba lake alifanyaje? Alipangisha. Ndivyo tunasoma katika Mathayo 21 kuanzia 33 mpaka 41. Sawa? Kizazi cha kwanza alipangisha, Kizazi cha pili alipangisha, kizazi cha tatu alipangisha, kizazi cha nne alipangisha, hata baada ya unyakuo alipangisha. Ila jana nisemeje? Anasema wewe si mpangaji tena wa shamba. Unajua ni kwa nini? Amekuja asaini na wewe mkataba unaoitwa Agano Jipya, kwamba yeye mwenyewe hakai mbinguni, anakaa juu ya nchi. Kwa hiyo hawezi akakupangisha, maana wewe ni uzao wake. Umenielewa sasa? Kwa hiyo kama unaleta sadaka ya kuinua kusudi la leo, ujue kabisa wewe sio nani, sio mpangaji, bali ni mwenye shamba. Una raha kama mimi? Haya.
Hakika Mungu wetu ni mwema. Amekuja, amekuja, ya kwanza ni mwema. Nasema hakika ni mwema, amekuja ya kwanza wema. Hakika Mungu wetu ni mwema, tumeona Baba yetu ni mwema.
Kwanza upokee nafsi ya kwanza ya Mungu. Kwa maelezo haya nayaboresha tu, lakini unayafahamu. Lakini kwa sababu ya wageni ni vizuri nirudie, na hata wenyeji wanaweza wakawa hawakumbuki vizuri. Alafu ukishapokea hiyo nafasi sasa ndio nianze kukuambia utendaji wake kuanzia jana ukoje. Shika neno katika Yohana wa kwanza 8:5. Aha. Uumbaji umekubali. Shika neno. Pale ziko nafsi ngapi? Tatu za Mungu. Kuna Roho, kuna Neno, kuna nani? Baba. Sasa mimi nazungumza huyu Baba amekujaje? Kwanza kabisa miaka miwili iliyopita nilijifunua wazi nafsi ya Mungu aliyemtuma Musa, aliyemtuma Elia Mtishbi, aliyemtuma Yesu na aliyemtuma Elia Adamu wa pili. Sawa? Kaitwa nafsi ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Sasa hiyo imetuvusha milima na mabonde, unayajua, sitaki kuyarudia, mpaka ikafika mahali pa kumkabidhi Mungu Baba. Sitaki kurudia yale tuliyopitia, ila tunakukumbusha wewe utakuwa unakumbuka kwamba tumepita mahali si pa kawaida, bila nafsi hii ilikuwa haiwezekani. Jambo la pili, sasa hiyo kwa mgeni ni katika Mathayo 21:33 mpaka 43. Utaikuta hiyo nafsi. Utakuta kwamba kulikuwa na kipindi kimoja ambapo Mungu alituma wanaokwenda kudai kodi, wakafanyaje? Wakawaua. Kipindi cha pili wakawaua. Kipindi cha tatu wakatuma mwanae, ndio kabisa wakamnyang'anya nini? Urithi wake. Ikaonekana kaja mpaka majira ya 4. Ndio sasa wale wazee wakamjaribu Yesu kumuuliza, hivi huyo unayetuambia akija hasa atawatendaje hao waliokuwa wanaua nao watuma? Yesu akasema hivi, atawaangamiza vibaya wabaya wote. Ndivyo alivyojibu. Utakwenda usome baadaye, maana sio somo, lakini nataka tu nikupe picha ya huyu Mungu Baba amekuja kujaje. Na sasa iko nafsi nyingine katika Daniel 7:21 22 ambayo inaitwa mzee wa siku, lakini sasa ni mzee wa majira ngapi? Ya saba, ambaye kila mahali tulipoonekana tumedondoka alitunyanyua. Sasa kazi ya nafsi hiyo ya Baba ni kuhakikisha kwamba mtakatifu akidondoka kabisa, wameshakata tamaa. Hiyo kazi, nafsi ya kazi, naamini kazi ya nafsi hiyo ni kufanyaje? Ni kumnyanyua. Nyie mnakumbuka kulikuwepo na miezi 6 hapa, bila nafsi hiyo wote tulikuwa chali. Ni sawa sio sawa? Chali kabisa. Lakini kwa sababu ya nafsi hiyo ya Daniel 7:22 tulipita, hatukupita jamani? Kwa maana nyingine tulivuka. Sawa? Haya. Kuna nafsi nyingine ya Baba katika ambayo inaitwa neno asiyevaa mwili katika Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 11 mpaka 15.